Mungu wetu, uishi milele Bwana mabwana, Mungu uliyejaa mamlaka, Mungu uliyejaa uwezo. Watumishi wako tuna appreciate ukuu wako, tuna appreciate uwezo wako. Wewe ni Mungu mkuu katika maisha yetu. Wewe ni Mungu unayemiliki vizazi na vizazi. Wewe ni Mungu uliyejaa mamlaka. Asante Mungu wetu, tumeinua mikono yetu ikiwa ni ishara ya kusalenda kwenye uwepo wako. Mungu umemtoa mbali, umemtoa Kenya kwa makusudi ya kuja Tanzania, kwa ajili ya kuja kusema na Watanzania. Ninajua Mungu nalo neno la kinabii asubuhi ya leo. Wewe ni Jehova ile, wewe ni Jehova Shama, wewe ni El Shaddai, Mungu uliyejaa uweza, Mungu uliyejaa uwezesho, Mungu uliyejaa mamlaka. Haijalishi nini kinaendelea, Mungu wewe ni Bwana. Wewe ni Jehova ile, wewe ni Jehova Shama, wewe ni El Shaddai, Mungu uliyejaa uweza, Mungu uliyejaa uwezesho, Mungu uliyejaa mamlaka. Haijalishi nini kinaendelea, Mungu wewe ni Bwana. Bariki kila mmoja mmoja ambaye amekuja katika ibada hii. Kutana na uhitaji wake, kutana na maisha yake, kutana na shida za kwake, katika jina la Yesu. Nasimamisha utendaji wote wa kazi za Ibilisi katika ibada hii. Tubariki Bwana. Sante, tunaamini Mungu unacho kitu kipya kwa ajili ya kutujenga kama kanisa, kutupeleka mbele zaidi. Na kushukuru Bwana, sante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Ni katika jina la Yesu naomba na kuamini. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele.
Do you love Jesus?
Je, mnampenda Yesu?
Can you lift your hand up if you love Jesus?
Inueni mikono yenu kama mnampenda Bwana.
We are so glad to be in Tanzania. So happy.
Tunafurahia mno.
Kenya loves Tanzania.
Kenya linapenda taifa la Tanzania.
And we are one.
Na nakwambia tuko moja.
I'm not worried when I'm here.
Sijalishwi nikiwa hapa, sina hofu.
Leo tunajifunza Kiswahili hapa. Na uelewe Kiswahili naambia sijuangi, lakini Roho ananiambia sasa. Unajua? Ninapenda kuongea kuhusu neno kubwa, kukombolewa, maana ya kukombolewa. Angalia mtu mwambie maana ya kukombolewa. Ambia mtu tunaingia kwa miliki zetu. Piga kelele, sema tunaingia kwa miliki. Yule ambaye hasemi hana miliki. Kama unaamini una miliki, sema naingia kwa miliki zangu mwaka huu. Angalia mtu mwambie naingia kwa miliki zangu. Shetani apende asipende, ninaingia kwa miliki zangu. Leo hii Bishop uwapelekea ujumbe huu unaongea kuhusu kukombolewa. Kukombolewa sio watu kuanguka chini. Tuelewane vizuri na watu wa Tanzania. Haleluya. Sio mbaya kuanguka katika uwepo wa Mungu, lakini uelewe kuna watu huanguka wakapanda juu wakabaki jinsi walivyo. Sasa unapokombolewa ukaanguka, unapoinuka huwa umebadilika. Hiyo ndio kukombolewa. Sikia wa Tanzania, kuna kufa na kuna kuuawa. Nikikosea Kiswahili niambie. Kuna kufa na kuuawa. Nimekuja Tanzania kuiondoa roho ya kuuawa. Ikiwa utakufa, utakufa maana wakati wako umekufa umefika. Au utakufa kwa ajali ya kupangiwa. Hao watu wanisikie, nipe kiboko Bwana, nimezoea kiboko kwetu sisi. Haleluya! Angalia mtu mwambie mauti ya kupangiwa sio yangu.
Na mtu gani Mwanza? Naongea na Mtanzania. Hautawawa. Wanaopanga kukuua hawatakupata, kwa sababu Jehova atawaogopisha.
Atawapofusha.
Yes.
Atawapofusha macho.
He will blind your enemies.
Atawapofusha macho.
Jesus will blind your enemies.
Yesu atawapofusha macho.
Unajua kuna watu ambao wanakufaka wakitaka. Mimi sifi kesho.
Amina.
Nimeambia mke wangu nitakufa baada ya miaka 70 zaidi. Sijafika 70, nitafika. Shetani apenda sipendi.
Amen.
Wamenitafuta kazini. Hii kazi yetu ya askari ina chuki na wivu. Una habari wewe? Kwanza ukipata cheo kuna shida. Na sikufi. Niko Tanzania kutangaza mema ya Roho. Haleluya! Angalia mtu mwambie nitatangaza makuu ya Roho Mtakatifu. Makuu ya Roho Mtakatifu. Kama unaamini piga kelele, sema ye. Kwa nini unataabika katika wokovu wako?
Yeah.
Ni kwa sababu haufuatangi maagizo ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Na hiyo cheo yako na hiyo profesa yako ni sawa, lakini the Bible gives instructions. Wanaambiwa fuata maagizo. Bishop, hii safari ni kufuata maagizo.
Ndiyo.
Ndoa ambayo haifuati maagizo ya ndoa haiendagi mbali. Ni kitu kidogo sana kufuata maagizo.
Amen.
Obey instructions. Kanisani lazima kuwa na nidhamu. Unajua kuna watu kanisani hawana nidhamu. In fact, they don't have discipline.
Hawana nidhamu.
Just because that, kwa sababu wamejazwa roho, kwa sababu walitoa kapepo kamoja jana, sasa wanakuwa wakuu kuliko bishop mwenye madhabahu. Mlio hapa mnahangaika na kuangamia katika ndoto zenu ni kwa sababu hamjafuata maagizo. Umeokoka ndio, lakini ugonjwa unakusumbua. Sijawahi kulazwa hospitali tangu nizaliwe na sitalazwa, maana Biblia inaniambia magonjwa yalishaondolewa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.